Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Machi 8, katika mkoa wa Arusha, chama cha soka wilaya Arusha mjini ADFA wameadhimisha siku hii hapa kwa kuanzisha bonanza ambalo limezikutanisha timu tatu za vijana ambao ni wanawake katika uwanja wa Olasiti hapa jijini Arusha, na mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Arusha pamoja na katibu wake wameweza kuzungumza mengi kuhusiana na bonanza hili. Lakini pia kwa upande wa mwenyekiti wa kata ya Olasiti, kwa upande wake ameweza kuzungumzia namna ambavyo wamepokea bonanza hili. Moja kwa moja tukawasikilize kile ambacho wamekizungumza wakati wa bonanza hili ambalo limeandaliwa na chama cha soka wilaya ya Arusha mjini.
Kwa jina naitwa Mage Minja, katibu wilaya soka la wanawake. Nashukuru sana uongozi wa wilaya kwa kutuwezesha tukaweza kufanya mashindano ya siku ya wanawake duniani. Katibu pamoja na mwenyekiti, jopo zima la wilaya nalishukuru, linafanya kazi vizuri, tunakuwa pamoja kila wakati, hivyo nawapongeza sana kwa kuwa wametuwezesha na tumeweza kufanikiwa kufanya siku ya wanawake duniani. Pia napenda kuwashukuru viongozi wengine, viongozi wa Olasiti, mwenyekiti wa Olasiti naye ametusaidia, ametupa uwanja, amekuwa pamoja nasi mwenyekiti wa Olasiti, pia namshukuru sana. Pia namshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuipa kipaumbele michezo. Kwa hiyo sasa hivi wanawake tunaweza, na sisi huu ndio mwanzo, zimeshiriki timu nyingi, naamini tutafika mbali katika wilaya ya Arusha. Nawapongeza Bonite, nao wametupa sapoti, wametuletea vitu vya kutosha, vinywaji, tuko nao pamoja. Napenda kuwashukuru wote watazamaji walioshiriki na uongozi mzima wa serikalini unaotusukuma kwa ajili ya michezo ya wanawake.
Labda mwitikio ulikuwa vipi kwa hawa vijana ambao wameweza kuanzisha bonanza kwa upande wa hawa wadada wa wanawake ambao wameweza kuanzisha bonanza?
Mwitikio ulikuwa mkubwa, zilikubali kushiriki timu 6. Ila timu za Moshi zimepata matatizo, mkurugenzi wao amefariki, hivyo zikatoa udhuru, hazikuweza kufika. Ila naamini tutakaporudia tena tutakuwa na timu nyingi zaidi ya hizi tulizonazo sasa hivi.
Naitwa Bruno Mbole, mwenyekiti wa mtaa Olasiti, kata Olasiti. Binafsi mimi mwenyewe nimefurahia mashindano haya yanaendelea, na pamoja na kufurahia niwapongeze sana wanawake kwa kuadhimisha siku ya wanawake duniani, lakini kwa kuweka mabonanza kama haya. Na nifurahi kwa sehemu kubwa kwa sababu ukijaribu kuangalia mashindano hayo, watoto wanaocheza ni watoto wa kike. Kwa hiyo inasaidia pia jamii wanaokaa kwenye mtaa wangu wanaendelea kufurahia ile linaloendelea, na naamini pia watajifunza mambo mengi. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwashukuru sana wanawake kwa ile ambalo wamelifikiria na wakalianza. Lakini pia niwashukuru na viongozi walioratibu hili jambo lote, wakiwepo viongozi wa wilaya, mwenyekiti, katibu wake, sijui hamasa, na pia kampuni ya Bonite, kwa sababu ukiangalia Bonite wamefadhili kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakaribie sana huko Olasiti, hasa mtaa wa Olasiti Kati, na hii sio mara ya mwisho kwa kweli, waendelee kuja, hata wakati mwingine wajaribu kuweka zoezi lingine, na kwa sababu kule ni mjini sana, basi waje waibue vipaji huku mtaani, maanake huku ndo kuna watoto ambao unaweza kumwambia jambo akakuelewa. Wale wa mjini kule hawapo vizuri. Kwa hiyo niseme tu wakaribie Olasiti, na tuna vijana wengi ambao wa kike ambao wana vipaji kabisa. Kwa hiyo niwakaribishe viongozi waje Olasiti, waendelee kuja kuwaibua watoto wetu, na watoto wanafurahi. Mfano ukiangalia kama watoto wadogo kama wale watoto wakifika nyumbani wanapeleka ujumbe kwa wazazi. Kwa hiyo naamini hili hata mwakani, na tusisubiri siku ya wanawake tu, hata ikifika viongozi hawa waje waibue na vijana wa kiume pia, kwa sababu wako huko mtaani, na kwa sababu mama hana upendeleo, mimi naamini mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo waangalie na jinsia ya pili ambayo ni wanaume, nao wakawekea bonanza hapa, itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi niseme tu viongozi, karibuni Olasiti, jisikieni mko nyumbani. Nashukuru sana.
Moja kwa moja kutoka uwanja wa Olasiti hapa jijini Arusha ambapo limefanyika bonanza la kina dada Ambapo tumeshuhudia pia kabumbu likichezwa, mechi zimechezwa, wakina dada wameonyesha ubora wao, ikiwa ni kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Mimi naitwa Godson Jackson.